Ndani ya JamboKenya.
Nimepatwa na butwa. Kaunti ya Embu wamepitisha mswada kwa pamoja, wakakubaliana waongeze masaa ya unywaji wa pombe.
Kwamba
Mwala.
Klabu zao siongeze masaa ya muda wa kukunywa pombe.
Eh. Kwa mfano?
Monday to Friday watu wanywe kutoka saa 10 hadi saa 9 usiku
saa ngapi? We?
ndio mwende nyumbani. Unacheka nini? Tuna discuss.
Aha.
Weekend na holidays watu wanywe kutoka saa 8 hadi saa 5 mchana kesho yake.
Yes. We.
For example,
We. We.
hadi ukweli imepitishwa.
Hey. Ai, ati waanze?
Mwala, mwala, mwala huwezi
Kwa mfano wanaanza leo.
Sasa si tunaanza ni Friday.
ukamislead watu
Yes, Friday.
Tunaanza saa 8
Eh.
mchana.
mpaka Saturday asubuhi saa 5 ndio tunamaliza.
We. Huko ni wapi?
Tunatoka kwamba Embu.
Hey.
Sasa ngoja sasa baa itaoshwa saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 ifunguliwe tena mpaka kesho Sunday saa 5.
Sasa unajua baya yenu, badala mniulize kwa nini imepitishwa hivyo.
We. We.
Hii mnacheka tu hapa.
Kwanza tuna hiyo ni
Okay, ngoja kwanza tu. Ngoja kwanza. Alafu weekdays ni mpaka saa 9 za usiku.
Weekdays saa 9 usiku.
Weekdays unaanza saa ngapi? Saa 10 jioni.
Unatoka ukienda job.
Unaanza saa 10 za jioni hadi saa 9 za usiku.
Unatoka kwa klabu ukienda job.
na
Si mniulize kwa nini?
Embu, kwa nini?
kwa nini?
Kwa sababu wamesema hiyo wanaona itapunguza unywaji wa vileo haramu ama pombe haramu.
Jamani.
Yaani vijana badala hiyo time ikiongezwa, badala waende kukunywa hizi vikombe, si watakunywa club
Yaani
Na wamepunguza bei
manake time time bei ni ile ile.
unamaanisha watu walikuwa wanakunywa sana hizi pombe haramu.
Sasa wakasema tu so akasema to extend time tuokoe vijana.
Sasa kwa sababu muda ulikuwa unawabana.
Hai.
Embu.
Hai.
Embu.
Mwala.
Sasa lazima bali wanaokoa vijana kwani
Friday kutoka saa 8 mpaka next day Saturday saa.
Saa 5 mchana.
na pombe si ni ile ile, wanaokoa vijana wapi?
JamboKenya.